Shirika la sanaa BASATA, hivi kweli wasanii wote, wasanii wa nyimbo za Bongo Flava hamuangalii kwa maadili wanaokuwa wanapromosha katika uimbaji wao, katika uvaaji wao na katika tamthilia zao zote wanazozifanya? Ifahamike ya kwamba tunatoa nyimbo ama mitandao imekuja kwa ajili ya kuja kuelimisha watu, lakini pia tunaimba nyimbo kuwakilisha sanaa. Ni kitu cha kuwakilisha ujumbe katika mwonekano ambao unastahili ulio mzuri, lakini pia katika tamthilia ambayo itakazidi kuzungumzwa mle na vitu kadha wa kadha. Sasa shirika la sanaa BASATA, hivi kweli wasanii wa muziki hamuangalii wasanii wa muziki na hasa Bongo Flava kwa mavazi wanayovaa, nyimbo wanazoziimba, amwangalia kwamba zinashusha maadili, amwangalia kwamba zinapromosha maadili? Na kama jambo hili mnalitazama, ninyi mnachukulia kwa namna gani? Unajua, ifike mahali, ifike mahali, ifike mahali wanadamu tutambue nafasi zetu, tutambue asili ya Mungu alituumba Mungu tufanye nini? Kwa sababu ikiwa kuna watu ambao watakuwa naimba nyimbo za kufundisha, mfano wimbo wa Mbarikiwa Mwakipesile tunajichumia laana ameufungia, lakini ziko nyimbo zinaimbwa na wasanii wakiwa uchi, nusu uchi, tamthilia ya nyimbo zile zikiwa zinachochea mapenzi, zikiwa zinachochea watu kufanya mambo ya ovyo, na hata uvaji wao na hata staili zao, lakini hao hamuwafungii. Hii ni ishara ya kwamba mnaamua kupromoti uovu duniani, shirika la BASATA. Kama mtakuwa mkichambua watu ambao wanaimba nyimbo za kiharakati, nyimbo za kina Nay wa Mitego, lakini vitu kama waimbaji kama kina Damu na kina Mwana, yani wengi wengi ambao wanakuwa wanachochea vitu ambavyo vinakuwa vipendeze, uvaji wao, tamthilia ya nyimbo zao ambazo wanaziimba, ndio mmewaacha. Mnamaanisha kwamba uovu endelee kufanyika duniani. Sasa mmekuwa sababu ya maadili kuporomoka, lakini hao ndio mnaoangalia, mnazisapoti na hata hamtaki kuzichukulia hatua yoyote ile. Mimi niwaambie ya kwamba si kana kwamba sisi wote ni wajinga. Katika hali yoyote ambayo Mungu atujalia kuishi duniani, ukweli hata kama hutaweza kubadilisha hali ya mambo, tutaendelea kunena, kuzungumza kwamba kwa ujinga unaokuwa unafanywa na wasanii wa Bongo Flava, wanaimba nyimbo zinazoporomosha maadili kabisa, kwa sababu sanaa ilikuwa ni kitu ambacho mtu akisikia ajifunze, na baada hata kama alikuwa na tabia mbaya imtoke kulingana na ule wimbo na ujumbe ambao umeimbwa mle. Lakini mama kufanya haya ya kuchochea maovu, kwa sababu wakati mwingi nyimbo mavazi wanayovaa wasanii hawa, nyimbo wanazoziimba zinachochea kuporomosha maadili na watoto wetu ama kizazi kuharibika. Lakini ndio mmewaacha mkijua ya kwamba alafu watu ambao wanaimba nyimbo pengine zinazofundisha na kuchochea maadili mazuri ama kutaka kujenga vitu ambavyo vitasaidia nchi kuweza kuendelea na vitu vingine kutengenezeka, ndio ambao mnaowafungia nyimbo zao, lakini ujinga unaofanyika mnaendelea kupromote. BASATA niwaambie, ninyi sio Mungu, sio wasemaji wa mwisho. Hata kama mtachukua maamuzi yote kwa upande wangu, lakini vyema mtambue ya kwamba mnachokifanya ni ujinga usioweza kuelezeka. Mnaofanya ni ujinga ambao nashangaa hata kazi mliopewa hamfanyi kazi yoyote ile. Ni vyema tu hata mngeacha hivyo vyeo, hiyo nafasi ikaendelea kuwa wazi, isiendelee kuwa na mtu yoyote ambaye anaisimamia pale, kwa sababu sioni kazi yenu, sioni kazi ya BASATA ambayo itakuwa ikichuja, ikipima sanaa zote zinazoimbwa, sanaa zote zinazoimbwa, sanaa zote zinazoimbwa. Je, mionekano ya physical appearance yao ambayo inaonekana mle, je, inachochea nini? Lakini pia tamthilia ya zile nyimbo zinachochea nini? Tamthilia ya kile kitu ambacho kinaendelea inachochea nini? Lakini pia hata staili zao. Lakini ninyi mpo tu kwa ajili ya kuweza kuangalia watu ambao wataongea vitu ambavyo vitakubadilisha watu, ndio ambao mnawatolea macho kama kina Mbarikiwa, kina Nay wa Mitego, ndio mnawatolea macho ya kwamba hawa. Lakini waimbaji wanaimba nyimbo za uchi, nusu uchi, ambazo zinapromosha maadili, mmewaangalia tu na kuwaacha. Sio ni kazi yenu, sio ni kazi yenu. Sisi ni bado tuambie ukweli, kwa sababu ifahamike ya kwamba tumo watu duniani, hatukuletwa tuje tupite tu, hatukuletwa tuje tupite tu duniani. Tumeletwa kuja kuongea mambo ambayo atakuja kubadilisha hali ya mambo, lakini sio ujinga unaofanywa na wasanii wa Bongo Flava. Mmewaangalia tu eh? Wako watu ambao wanatumwa wakiwa wakati mwingine wako uchi kwenye picha fulani, hiyo ni Facebook na mitandao kadha wa kadha.
Ninyi kama shirika mpo, ni shirika gani linamaanisha nini hilo? Kazi yenu hasa ni ipi? Kazi yenu ni ipi yani ambayo ndio ambayo ameweka pale? Kama mli mshahara wa bure tu. Sioni kazi mnayoifanya shirika la BASATA, sioni kazi mnayoifanya. Ifahamike ya kwamba Mungu, ipo siku mtakuja mweleze. Sioni kazi mnayoifanya BASATA, sioni kazi mnayoifanya, majukumu yenu siyaoni. Hii ni sauti ya Mungu duniani ambayo imekuja tu kunyosha mapito ya Bwana, na kila uovu utakuwa ukiendelea utawekwa sawa. Amen.